Huko Taita Taveta ni kwamba wanawake katika kaunti hiyo wamemtaka Gavana Granton Samboja kutolegeza kamba kwenye vita dhidi ya pombe haramu. Pombe hiyo inakisiwa kusababisha uraibu ambao sasa unadaiwa kuzidi kuvunja familia chungu nzima. Wakiongozwa na Fridah Samba, kina mama wamesema kuwa wanaume kwa sasa wametekeleza majukumu yao ya kifamilia, hali inayozidi kuchangia idadi ndogo ya watu.
Inaitwa pasha. Vijana wengi wanatumia pasha na hiyo pasha inatengenezwa kutumia amira. So unaona amira kama imewekwa kwa mandazi, mtu anafura. So unadhani mtu akikunywa inamuaffect aje? Mwili inaanza kufura, inamuaffect kidneys, alafu anaanza kuwa mgonjwa, anagonjeka, anagonjeka hadi anakufa.
Leo tumefanya uamuzi kama wamama ya kuwa lazima pombe iishe na wababa warudi nyumbani. Wababa wamepotelea kwa pombe, watoto hawasomi, kula ni shida, kuvaa ni shida. Lakini najua sasa huu mwelekeo ambao tumechukua kina mama, nyumba zetu zitapona.
Kusema ule ukweli, pombe imeharibu wazee wetu. Wazee wamekuwa walevi, ndio tunaambiwa tuzae. Lakini sasa mzee akitoka asubuhi anaenda kazini. Ikifika mchana ako kazini. Ikifika masaa ya jioni anatoka anaenda anaingia kwa pombe. Haswa kuna pombe inaitwa pasha. Hiyo ni pombe ambayo inatengenezwa kwa muda mchache sana, hata hivi. Na inazidi kuingia kwa matumbo, wanaharibika matumbo. Kwa nyumba hawaangalii familia.
Sisi hatuna vita na mfanye biashara yoyote, hata tunawakaribisha wafungue biashara mingi ili watoto wetu wapate nini? Makazi. Lakini kama ni biashara ya hii gari nyeusi na pombe ya shilingi 20 yenye